Ya Kiswahili. Serikali inalichukua jambo hili kwa kuangalia uwezekano wa kuongezewa bajeti kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Akizungumza katika maadhimisho ya Siku ya Kiswahili, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Utalii na Michezo, Dr. Amina Ameir Issa amesema lugha ya Kiswahili ina nafasi katika kutoa ajira kwa jamii endapo wananchi wataitumia fursa hiyo.
Hivyo ipo haja ya kujituma, kujifunza, kujiendeleza na kujitolea kwa kuendeleza lugha ya Kiswahili, kwa sababu hii ni bidhaa pekee ambayo Tanzania tuifanyia kazi. Ndugu wanakongamano, Baraza la Kiswahili Zanzibar limeandika machapisho kadhaa yakiwemo makamusi na majarida. Hata hivyo, wana changamoto ya soko la kuuzia vitabu vyao. Hili ninachukua na nitafanya kazi kwa kuhamasisha wanaohusika na utoaji wa taaluma vinunue kwa wingi.
Naibu Katibu Mtendaji Baraza la Kiswahili Zanzibar, Bi Mwanahija Ali ameviomba vyombo vya habari nchini kuzingatia matumizi sahihi ya Kiswahili.
Baraza la Kiswahili la Zanzibar linawashauri waandishi wa vitabu na magazeti ya Kiswahili kuzingatia weledi wa matumizi fasaha na sanifu ya lugha ya Kiswahili wakati wa uandishi na utungaji ili kuisaidia jamii kujua na kufahamu matumizi fasaha ya lugha yetu. Lengo ni kufikia jamii yetu kuwa na matumizi fasaha na sanifu ya Kiswahili.
Washiriki wa mkutano huo wametoa maoni yao na kuelezea mikakati jinsi ya kuendeleza na kukuza lugha ya Kiswahili endapo itatumika kwa usahihi. Siku ya Kiswahili nchini husherehekewa ifikapo Februari 13 ya kila mwaka, ambapo ujumbe wa mwaka huu ni Kiswahili ni nyenzo ya kulinda na kutunza utamaduni. Kiripoti mimi ni Sharifa Rashid, ZBC.